Vijana wa TAG, ninyi wachungaji vijana wa TAG, wazee wetu walipolipokea hili kanisa walikuwa vijana. Wakina Mzee Lewesha walikuwa vijana, wakalipokea hili kanisa, wakalibeba, wakalifikisha mahali. Wakina Lazaro vijana wakalipokea, wakalibeba wakiwa vijana, wakalifikisha mahali. Na sisi tukalikuta tukiwa vijana. Mimi nilikuwa na miaka 21 nimeingia kwenye utumishi mwaka 83. Na kwa neema ya Mungu na sisi kwa uwezo tuliopewa na Mungu na neema tuliopewa na Mungu tumelibeba, tumefika hapa. Sasa ninyi vijana wachungaji wa TAG, hii ni zamu yenu sasa, na huu ni wakati wenu sasa wa kupokea kijiti, wa kulichukua hili kanisa na kulibeba hili kanisa na kujidhabihu ili kiwango cha kanisa hili kipande juu sana, kanisa lirudi kwenye kiwango, kwa sababu ninyi mna nguvu za Mungu, mna nguvu tena, mmemshinda yule mwovu, tena neno la Bwana linakaa ndani yenu. Lakini vipaumbele ya vijana watumishi wa TAG vimekuwa vingine. Badala ya kulibeba kanisa kwa mzigo na kuliinua kanisa kwa mzigo, wameingia vijana kwenye utumishi kwenye kanisa hili wakitafuta vya mwili tu na mafanikio ya mwili tu. Hawana mzigo wala uchungu wa kanisa, hawana mzigo wa kulibeba na kulipeleka hatua nyingine.